Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Hii ni Celebrity Dots. Kama kawaida leo tupo na mchezaji wa mpira, si mwingine namzungumzia Abdi Banda. Tunaenda kufahamu lifestyle yake kwa ujumla, mbali na mpira anaocheza na vitu vyote anavyofanya iko vipi. Jina langu naitwa Memorize Richard, lakini siko peke yangu.
Yupo na mimi naitwa Zari Bebe. Karibu sana, tuko na Abdi Banda. Karibu. Mambo vipi?
Asante. Mambo poa tu.
Mbona umekaa kinyonge? Banda, jiachie kwanza.
Na hamna. Unajua siwezi kwenda kuja sehemu kama hizi hapa mkanijua mimi ni nani, kwa hiyo mtanijua.
Dar es Salaam kuna joto sana, lakini umevaa sweta. Shida nini?
Na hamna joto kwa sababu kama hizi siku mbili tatu kulikuwa pana mvua, kwa hiyo labda mwili wangu na wako tofauti, lakini Dar es Salaam kwa siku kama ya leo ambapo mpaka nimevaa hivi unajua hamna joto.
Pole.
Na.
Memo, hujui kama mtu ukiwa mchezaji ukivaa hivi ndo yani superstar au celebrity anatakiwa look like hivi.
Okay.
Uelewi? Eh.
Sawa.
Hamna, sio kweli. Nimevaa kutokana na hali ya hewa leo ile ilivyo. Kwa hiyo sijavaa kutokana labda ni superstar au ni maarufu, no. Mimi na sengine napenda kuvaa kutokana na siku ambayo nimeamka hali ya hewa ilivyo ndo ninapovaa siku zote.
By the way, umependeza sana.
Asante. Labda sifa zote apewe mke wangu ndo kanichagulia.
Basi okay, Zabibu
Zabibu
Yeah.
hongera, umempendezesha shemeji.
anajua kumtunza shemeji. Banda, umekuwa Afrika Kusini kwa kipindi kirefu kidogo. Unaweza ukatupa experience ya maisha ya Afrika Kusini na Tanzania, tofauti yake ni nini?
Kwanza napenda kuwashukuru kwa kunialika kwenye kipindi chenu, na pili nizungumzie labda kwa kifupi maisha ya South Africa na Tanzania. South Africa maisha yake ni magumu kiasi tofauti na Tanzania. Unajua unapokuwa kwa South Africa unakuwa upo mwenyewe au upo ugenini, lakini Tanzania mimi ni nyumbani na marafiki na ndugu na watu ambao wamenizunguka. Lakini South Africa na Tanzania, South Africa ni pagumu kidogo, lakini mimi kwa kuwa ni takriban miaka 4 unaenda watano, nimeshapazoea. Nimeshapazoea sasa hivi, kwa hiyo sioni ugumu wote. Naona sasa kama niko nyumbani tu.
Kitu gani ambacho huwa unakimiss sana ukiwa kule?
Kikubwa ambacho nakimisi labda ni vyakula vya Tanzania, marafiki, mazingira ya Tanzania, vitu ambavyo nazimisi. Kwa sababu nikiwa South Africa mara nyingi, yani 90% ninapokuwa South Africa nakuwa nipo ndani. Nikitoka mazoezi, nikitoka kwenye mechi nakuwa nipo ndani tu. Siwezi kwenda sehemu yoyote kama nikiwa niko Tanzania. Muda mwingine labda natembelewa na marafiki, naenda kuwasalimia ndugu zangu mimi ambao sijaona muda mrefu. Hiyo ndio tofauti kubwa ambayo naimisi nikiwa South Africa. Kitu ambacho nakimisi Bongo ndio hicho.
Mi nilikuwa natamani kujua una maisha tofauti sana na wachezaji mpira wengine ambao tunawafahamu. Wewe umekuwa ni mtu ambaye hata kupatikana au kuonekana kwenye mitandao ni ngumu sana. Ni unahisi kwa kujipoteza hivyo kuna faida unapata au kuna hasara yote ambayo unaikwepa ndio maana unakuwa unaishi maisha hayo?
Sioni kama kuna faida au hasara. Yaani nikisema kuna faida, sioni kama kuna faida ambayo naipata. Yaani nikisema kuna hasara, siwezi kujua kama kuna hasara ambayo naipata ninapokuwa nipo kimya au watu hawajui maisha yangu ninayoishi. No. Unajua ni maisha ambayo nimejichagulia. Mimi naishi maisha yangu private. Kwa hiyo ni mpaka mimi nije nikuambie kitu ambacho mimi nakifanya, lakini bila hivyo huwezi kukijua. Au labda unaweza ukahisi tu ukaja ukawaambia watu, lakini mpaka mimi nije nikwambie ndo maisha ambayo naishi. Ni maisha ambayo nilichagulia kwa sababu nilitaka kuwa free na maisha yangu, nilitaka kuwa free na familia yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuishi maisha yangu ya private. Sikuyapa muda sana maisha ya social media, sikutaka kuwa karibu na watu sana, ila nimeutenga muda wangu mwingi kuwa na familia yangu, kwa sababu kama mnavyojua sasa hivi nina mtoto mdogo. Kwa hiyo muda mwingi sana hutumia kuwa nyumbani, au nikitoka nimeenda gym au nimeenda mazoezini sehemu yoyote, nikirudi ni nyumbani. Ila kusema kwamba sionekani, hapana. Kuna sehemu ambazo naweza kwenda labda viwanjani kufanya mazoezi, kwenda gym, kuna watu nakutana nao. Lakini mara nyingi sana nimechagulia maisha ya kuwa private, yani mtu ajui kitu ambacho mimi nakifanya mpaka mimi nikwambie.
Sawa. Hivi ulikutana vipi na Zabibu? Tuelezee historia kidogo, mlikutana vipi mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa na kuwa mke na mume?
Yani nikizungumzia kitu private nazungumzia vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa unaponiambia kwamba tulikutana vipi, inakuwa tena sio private, unajua.
Sasa ndio maana hapa tunafanya interview, alafu hii ni exclusive. Kwa hiyo sio mbaya kama ukamwambia shabiki yako.
Kwa ufupi tu, mlikutana vipi mpaka mkafikia hatua ya kufunga ndoa?
Kwa hiyo labda naweza nikamaliza interview kaanza ukajisifu kwamba nimeweza kuwa kufichua private ya Abdi.
Hapana, hatuwezi kujisifu.
No, unajua, no, siwezi kuficha. Unajua unapokuwa labda unajulikana, sio maarufu, unapokuwa unajulikana kuna watu wanakuwa ni role model wako, wanataka kujua maisha yako unavyoishi.
Mm. Mm.
Unajua unapokuwa unaonyesha watu maisha yako ambayo unaishi, kwa watu wengine wanaweza kukwambia kwamba no, anajionyesha, lakini kwa watu wengine kama una expire kwamba bana, no, mimi nataka niwe mtu kama fulani.
Mm. Mm.
Yeah, kwa swali lako ambalo labda umeniuliza, mimi labda ni Zabibu kwa mara ya kwanza alikuwa simjui, lakini nilimwona tu kwenye social media. Yeah, lakini baadaye nikaja nikafuatilia ana urafiki au ana ukaribu na sister yangu baba mmoja. Yeah, kwa ndo nilijua naye kupitia kwa sister yangu ambaye ni baba mmoja, mama mbalimbali. Kwa hiyo ndo nilimjua kupitia yeye, lakini sio kwamba baba nilimuona kwenye mitandao, no, tulikuwa namuona tu kwenye mitandao, yeye alikuwa ananiona, lakini baadaye kuja kufuatilia nikaona kwamba anajua na sister yangu, basi ndo nikamjua kupitia sister yangu.
Haikukuia ugumu wowote, yani ukuwa na wasiwasi kwamba yule ni dada wa star mkubwa, pengine labda hapo baadaye atakuja kukusumbua na vitu kama hivyo?
No, haikunipa wasiwasi kwa sababu hata kipindi mimi namjua na mimi nilikuwa najulikana hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa nacheza Simba. Kwa hiyo kwa Tanzania au kwa Afrika unapocheza Simba kila mtu anakujua. Kwa hiyo haikuwa tatizo kwangu labda kusema kwamba naenda kudate au naenda kumfuatilia dada wa star mkubwa, no, haikuwa tatizo kubwa sana. Ila kipindi mimi namwanza kumapproach, sikuweka nia kwamba labda ni dada au ni mdogo wa star, no. Nilimfuata yeye kama yeye na mimi nenda, mimi sikutaka, mimi sipendi niende sehemu mtu anijue kama mimi ni mchezaji, no, sipendi.
Hapo hapo kwenye Simba hapo, hapo kwenye Simba hapo ndo tukae sasa. Inasemekana uliondoka Simba kwa sababu ulikuwa huna maelewano na mtu fulani huko Simba.
No, sio kweli. Mimi sijawahi kukosana na kiongozi wa Simba. Mimi nimeondoka Simba kwa kuona kwamba ni muda sahihi wa mimi kuondoka Simba, kwa sababu hata ukiangalia mimi nimeondoka Simba ilikuwa mkataba wangu umeshaisha.
Mm.
So kaingopo solani na mtu maana labda ingopo ameniacha au amenifukuza. Lakini mimi niliondoka ikiwa ni muda sahihi wa mimi kuondoka Simba, na kwa upande wangu uliona kwamba no, nahitaji challenge nyingine, lakini kwa kusema kwamba labda nimeondoka Simba kwa na tofauti na mtu, sio kweli.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku unajua maneno yanazungumzwa. Ukisema unaanza kusikiliza nani kasema hichi kupitia wewe, wanakupoteza kwenye njia yako.
Mm.
Sababu sio kila ambaye yuko karibu na wewe labda anakupenda au anakutakia mema, no. Sasa huenda kipindi nimeondoka kuna watu labda walishasema kwamba labda nimegombana na viongozi wa Simba, nimefanya hivi, lakini mwisho wa siku mimi sijagombana na kiongozi wa Simba na niliondoka kwa amani. Kwa hiyo hata siku nikifikiria kurudi, kama nitakuwa na nafasi yangu ipo, naweza nikarudi.
Utarudi. Kuna tetesi kwamba unataka kuhamia Azam FC. Hili likoje?
No, sio kweli.
Hamna ukweli.
Hakuna ukweli wote. Labda ile ilikuwa ni picha tu ambayo ilisambaa kwenye social media, lakini unajua mimi nina mdogo wangu ambaye nikitoka mimi ndo yeye. Naye anacheza mpira, anacheza Azam B, sasa hivi yuko biashara, anaitwa Omar Banda. Kwa hiyo hata kipindi mimi ile picha imesambaa ilikuwa ni mazungumzo ya Azam na mdogo wangu. Sasa mdogo wangu mimi ndo namsimamia, kwa hiyo ndo nikaenda pale kusimamia swala lake.
Mm. Na inasemekana kwamba unataka urudi Simba.
Sasa kwa nini inakuwa inasemekana? Kwa nini hamsemi kwamba tumesikia unarudi Simba?
Asa.
Kila mtu anasema
Tunapata tetesi kwamba sasa hivi Banda anarudi Simba, South tena hapana, arudi tena.
muda ukifika nitarudi Simba, lakini kwa sasa hivi bado mimi nina umri mdogo sana wa kucheza mpira. Yaani sijapata hata nusu katika mpira. Kwa hiyo Simba muda ukifika nitarudi Simba au nitarudi Tanzania.
Mm.
Kwa sasa hivi bado plani zangu ziko mbele kwa mbele, kwa kurudi Simba sasa hivi bado.
Afrika Kusini unarejea lini? Sababu upo kwa kipindi kirefu kidogo hapa.
Muda wote tu kuanzia huu mwaka ukipinduka nitarudi South Africa.
Mm.
Kwa hiyo yaani hii Januari tuseme, kwa hiyo nitarudi South Africa na mashabiki zangu wa Tanzania wataniona tena, sababu ilikopo kipindi hicho sema kama nimekaa Tanzania muda mrefu, ilikopo nauguza majeraha.
Eh.
Kwa sasa hivi nimeshapona, na japokuwa timu yangu iliuzwa, lakini nitarudi South Africa.
Mm. Mm. Mm.
Sijajua kama nitaendelea na ile timu au nitaenda kwenye timu nyingine, lakini Januari mpaka inaisha Watanzania wataona chochote, au Global TV mtawahabarisha Tanzania kitu chochote kuhusu mimi.
Mm.
Okay.
Okay.
Sawa.
Mm.
Mimi nakurudisha kule kule ulipopataka. Ila Tuko tunafanya nini exclusive, lazima watu watambue kidogo maisha ya Banda yakoje.
Mm.
Natamani kufahamu tofauti ya Zabibu na dada wengine wa mastaa. Nadhani umenielewa. Yes, tofauti yake ni nini?
Tofauti ya mke wangu na labda na wanawake wengine, unajua mke wangu anaishi maisha yake. Kitu ambacho mimi nampendea mke wangu, anaishi maisha yake. Yaani yeye ile kwamba ni dada wa wanamuziki maarufu au ni dada wa masuperstar, lakini yeye haishi hivyo, anaishi maisha yake tofauti. Na ndio maana unamkuta sio mtu wa social media pia, kwa sababu anaishi maisha yake na yeye anaenda kwenye zile njia ambazo kajipangia. Kwa hiyo ukisema nimzunguzie mke wangu na wanawake wengine, sifa zake siwezi kuzimaliza kwa sababu ni mwanamke wa kipekee.
Ana sifa nyingi sana. Tofauti na Alikiba, msanii gani unampenda?
Tofauti na Alikiba? Yani labda ni
Au basi ngoja nikutajie. Tukimtoa Alikiba, tumweke Diamond.
Na nani mwingine?
Harmonize,
Harmonize.
Na nani mwingine?
Jux,
Na nani mwingine?
Barnaba.
Yaani mimi ukimtoa Alikiba, labda ukitoa, labda tuseme wasanii wangu ambao nawakubali. Yaani mimi namkubali sana Abdu na K2. Abdu Kiba na K2GA. Kwa hiyo
Okay, tunataka wasanii ambao ni mbali na Kings Music.
Tofauti.
Tofauti na Kings Music.
yaani tofauti na King Music, mimi wasanii ambao nawakubali ni wasanii ambao wanatoka Tanga. Basi nimemaliza.
Wasanii wa Tanga.
Ina maana
Yaani wasanii wa Tanga nikitaka kuwaorodhesha hapa siwamalizi. Yaani ukiachana labda na King Music, ni wasanii ambao mimi nakubali ni wote wanatoka Tanga. Nazungumzia kina Roma, wote wanatoka Tanga. Yaani ukiachana labda na King Music, ni wasanii ambao mimi nakubali ni wote wanatoka Tanga. Nazungumzia kina Roma, wote wanatoka Tanga.
Roma hivi karibuni alisema kwamba 2021 atasimama kwa muda kufanya muziki. Ni mtu ambaye unamkubali. Unalizungumziaje hili?
Nadhani labda ni message wa Tanzania ambao hawajaielewa. Na sidhani kama Roma ikiwa kazi yake ni mziki anaweza akaja akaacha mziki, kwa sababu ni kama mimi leo nikwambie naacha mpira, ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda Roma alisema labda anaacha mziki, labda ni message ya nyimbo ambayo aliitoa hii ya mwisho, lakini Watanzania wasitegemee kama Roma anaweza akaacha mziki kirahisi rahisi. Roma hawezi kuacha mziki rahisi rahisi.
Unavyoongea Abdi utafikiri yani wewe ndio meneja wa Roma sasa, unajua.
Nimekwambia mimi nawakubali wasanii wote wa Tanga. Kwa hiyo ninavyowaambia hivyo Watanzania, hata washabiki wa Roma waelewe hivyo kwamba Roma hawezi kuacha mziki kirahisi rahisi.
Okay.
Kitu gani ambacho huwa kinakuvutia sana kwa Zabibu?
Kwanza ni mcheshi, ananisikiliza na ananipenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanivutia kwake na amenivumilia. Unajua ni mwanamke ambaye amenivumilia mimi katika haso zangu zote. Watu wengi hawajui ni mwanamke ambaye amenivumilia katika haso zangu zote toka niko Simba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananijua mimi vizuri.
Kumbe mlianza muda.
Yeah, mimi nimeanza toka nipo Simba.
Oh.
Yeah, lakini hata kwa
Mpaka kufikia hatua ya kuoana.
watu ndio nikwambia kwamba mara nyingi nakuwa ni private, lakini mimi nimeanza toka nipo Simba.
Kwa ni mvumilivu.
Yeah.
Mvumilivu sana sana.
Tumejua hilo.
Turudi kwenye fashion sasa. Tumekuuliza maswali mengi. Sasa tuingie kwenye fashion. Kitu gani unapenda kwenye fashion na unazingatia kwenye fashion?
Swali sijaelewa vizuri.
Kwenye fashions.
Yeah.
Kuna mtu akiwa anataka kutoka, labda kwa sisi wanawake, labda atazingatia makeup, atazingatia labda apate kiatu kipya, apate nguo mpya. Kwa wewe kama Abdi mchezaji, ukiwa unatoka out kwenye fashions, huwaga unazingatia vitu gani?
Labda nilijibu kiufupi kwamba mi mara nyingi huwa napenda kuvaa simple. Simple, yani mi mara nyingi napenda kuvaa nisikukere hata ambaye nakutana na wewe. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa nafuatilia labda fashion. Unajua hakuna watu ambao watu ambao ni watu wa fashion kama wachezaji, japokuwa kwa Tanzania sisi tunaona kwamba ni uongo, lakini kwa nchi za wenzetu au nje ya Tanzania wachezaji ni watu ambao ni watu wa fashion, kwa sababu ni watu ambao wa mazoezi kila kitu. Lakini sasa mimi mara nyingi napenda kuangalia watu wa nje jinsi ambavyo wanavaa, na hata kwa Tanzania naangalia kuna hata kwa labda tuseme kwa wasanii kuna mtu kama Jux anavaa vizuri, kuna Jux anavaa vizuri, afu kuna mtu anavaa simple afu anavaa vizuri. Kuna mtu kama Ali anavaa simple afu anavaa vizuri. Kwa hiyo sasa mimi napendaga, sipendi kufanya interview ukimwambia mtu labda mtu kama Ali atakwambia no kwa sababu ni shemeji yake.
Hapana, ni kitu ambacho kiko wazi.
No. Kipo kwa sababu anavaa simple afu anavaa vizuri.
Ali anavaa simple lakini anapendeza, yes.
Kwa sasa ni watu ambao mimi naangalia nje wanavaa vipi na mimi niige hata nusu, lakini pia Tanzania kuna mtu kama Jux, kuna mtu kama Ali pia ni role model kwa jinsi ambavyo anavaa, napenda kwa sababu anavaa hata akienda sehemu akukasirishi hata wewe ambaye umekutana naye kufanya na interview, unaona kwamba no, huyu mtu kaja vizuri, hata mimi mwenyewe sina wasiwasi, kwa sababu hata wewe mtangazaji ukisema labda unafanya interview na Ali, unaweza usipate wasiwasi sana, no, mimi mwenyewe navaa simple tu japokuwa napendeza basi. Kwa
Na okay. Tangu uvae ile suti ya harusi, siku ya harusi yako, ulivaa lini tena na kwa sababu gani?
sirudi kitu kama suti, sijawahi kurudia.
Kwa nini?
No, siwezi kuvaa suti kama nimefanya interview afu nikavaa suti afu nije nivae tena, sijawahi.
Kwa hiyo umeipaki tu ndani, haina kazi.
Haina kazi yani. Ila mdogo wangu mimi najua ambaye ananifuata mimi ana mwili naye mkubwa. Kwa mara nyingi suti zangu mimi sirudiaje, nampaga, kwa hiyo ndo anavaa. Lakini ile suti ya harusi siwezi kuamini. Sio suti tu ya harusi. Hadi vile viatu ambavyo nilivaa siku ya harusi vile vya Idrisa vipo, sijavivaa toka siku ile ya harusi. Kwa hata Idrisa kama akivihitaji nirudishie kwa sababu siwezi kuvivaa tena.
Utarudishie. Idris. Banda kasema utakuja kuchukua viatu vyako.
Hapo hapo nimependa alivyosema kwamba harudiagi.
Yeah.
Turudi sasa kwenye nguo ambazo kasema akifanyaga interview harudi nguo. Turudi sasa kwenye nguo ambazo kavaa leo. Hutovaa tena.
Kuvaa tena mtu anione nimezivaa? Siwezi kuvaa tena.
Yaani ambacho Banda mtueleweshe kidogo. Huwa haurudii nguo kwenye interview au sehemu ya kawaida ukiwa tu katika mazingira yako ya
Maisha yako. Yes.
Kwenye nguo za kawaida huwa nazirudia navaa, lakini kwenye suti sio sasa suti ninazo nyingi, sirudii.
kawaida?
Nguo ambayo nilivaa kwenye event yoyote sirudii. Lakini nguo tu kama hizi ambazo nimevaa leo, no, naweza nikakaa hata mwezi nikazirudia nikavaa, kitu ambacho nafanya.
Banda, wewe ni chizi nini? Yaani ninaposema chizi nini, kuna mtu yupo radhi asile lakini akanunue kiatu. Banda, wewe ni chizi nini? Yaani kitu gani ambacho uko radhi usile, usiweke hata mafuta kwenye gari lakini ununue kitu fulani ama ufanye kitu fulani?
No, mimi napenda sana kuvaa. Napenda sana kuvaa. La mi kitu hata kiwe wapi, yani kama naweza kukinunua na kinunua. Kwa sababu kipindi labda nimetoka South nimekuja hapa, kuna viatu vilitoka vilikuwa South havipo kabisa. Niliagiza Uingereza. Ya, kwa vimekuja, mimi nipo Tanzania. Kwa hiyo siku yote nikiwa Tanzania, nikienda South nitavikuta kwa sababu nipo kwenye duka na nishavilipia kila kitu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana kuvaa. Napenda sana kuwa vizuri. Unajua mimi mara nyingi kwa mtu ambaye anijua kutoka mimi baba anza asijue kama mimi ni mchezaji. Ya, sipendi mtu anijue kama mimi ni mchezaji. Mtu ambaye akajua mimi ni msanii au nafanya kitu kingine chochote.
Tofauti na mpira, kuwa mchezaji mpira, unapenda kitu gani kingine?
No, mimi napenda sana mpira, ila kwa kitu kingine labda hobi yangu nyingine labda ni kusikiza tu muziki, lakini sio kama napenda kuja kuimba, no. Sipendi, ila napenda ni mtu wa kusikiza muziki, lakini mara nyingi mimi akili yangu yote ipo katika mpira.
Unapenda kucheza game?
No, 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 sichezi.
PlayStation? Kwa nini hupendi?
Ah, no. Kwa upande wangu mimi sioni kama ina faida kwangu, ndo sipendi kucheza game, lakini watu wanacheza ni nzuri, lakini ila mara nyingi hata mimi nyumbani kwangu nimenunua ile keram ambayo watu wanacheza ile keram na wafunga funga sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakipenda sana. Mara nyingi nakuwa niko nyumbani kwa nacheza vile, lakini game siwezi yani, ila napenda hata singine nikiona watu wanacheza napenda, lakini mimi kucheza siwezi, yani sitaki hata kujifundisha.
Kuna maneno watu wanasema kwamba ukiwa unapenda kucheza PlayStation unadumaa akili, unatumia muda mwingi kwa kuconcentrate kitu kimoja. Sasa kwa experience yako ya kuona watu wakicheza, wao kuna kitu gani umekigundua pale na ukasema acha tu niendelee kutokupenda?
No, unajua mimi naweza nikazungumzia kitu kwa upande wangu, lakini kwa upande wa mtu mwingine ikawa sivyo vile. Mimi kwa upande wangu tu naona kwamba no, mimi siwezi kucheza PlayStation kwa upande wangu mimi hapa. Lakini kwa wao ambao wanacheza, mimi napenda nikiona wanacheza. Kwa hiyo wao kwa sababu kama mtu anaicheza kila siku maana yake haina hasara kwake.
Mimi kwa upande wangu sioni kama ina faida, lakini kwa upande wao wenyewe sawa.
Kampuni gani kati ya hizi mbili unapenda sana bidhaa zao, Nike na Adidas?
Nilikuwa napenda Nike mwanzo kabisa. Kabisa, nilikuwa naanza, nilikuwa napenda kuvaa Nike. Nikaja nikawa navaa Adidas, lakini Nike wako top. Kwa sasa hivi naona tena kuvaa Nike tena.
Kwa hiyo unapenda kubadilika badilika.
Yeah, kuna kipindi pia kipindi niko South Africa nilikuwa na kipindi nacheza Baroka, niliingia mkataba na Umbro kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo navaa lebo za Umbro. Na sasa hivi nataka nirudi kwenye Nike tena kwa sababu mkataba ulishaisha. Kwa nataka nirudi kwenye Nike.
Kuhusiana na ndoa, unakaa South Africa, mke wako anakaa Tanzania. Long distance haiwasumbui kwenye labda kwenye ndoa yenu, labda ikaleta matatizo kwa sababu wewe ni kijana, Zabibu ni kijana. Yaani mnaishije hapa katikati? Kwa sababu ukikaga South Africa kuja Tanzania unatumiaga muda gani? Ishafika miezi 6.
Ishawahi kufika kipindi cha corona tu ndio ilifika miezi 6.
Unajiprotect vipi kama kijana ukiwa mbali na mke wako?
Kwanza mimi kwa mke wangu nakaa naye South Africa. Kipindi nimemuoa tulimuoa alikuwa ni siku ya Jumamosi, Jumapili nikasafiri naye nikaenda naye South Africa. Ila sasa kwa kuwa yeye alikuwa ana work permit, kwa hiyo anakaa miezi 3, anarudi Tanzania mwezi mmoja afa anarudi tena. Kwa hiyo inakuwa kitendo cha kukaa mwezi mmoja sio kikubwa kwa mimi ambaye nafanya kazi South Africa. Lakini kipindi cha corona ilikaa takriban miezi 5.5 kama 6 bila kuonana naye. Hiyo ndio ilikuwa ni inanipa sana, yani ilikuwa kwangu ni ngumu, lakini mwisho wa siku lazima uzoee kwa sababu haikuwa jinsi, yani sikuwa na chochote cha kufanya. Lakini long relationship kwa mimi na mke wangu haina tatizo, kwa sababu nakwambia kwamba mwisho wa siku mimi ndo najua mke wangu iko vipi, mimi nimemchagua mke wangu. Kwa hiyo wenyewe kama mimi ninavyosemaga wenyewe kwambia labda usikosee kuoa usikosee kuolewa, labda mimi nilipatia kwenye kuoa, ndio maana sina wasiwasi.
Kuna kipindi kuna maneno yalisambaa sana huko mitandaoni kwamba Zabibu na Banda wameachana.
Hatari.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapo kati?
Unajua kama tulikuwa tunazungumza mwanzo kwamba mimi na mke wangu sio watu wa social media. Yaani maisha yetu au labda ukute tu labda picha tumekaa na mtoto wetu kwenye coach kwenye social media inakuwa ni kwa nadra sana. Labda ni takriban labda miezi 3, 4, 2, yani inakaa muda mrefu ndio inatokea. Kwa sasa hata kile kipindi kwamba mimi nilikuwa nimezuiwa South Africa kwa sababu ya corona na mke wangu yupo Tanzania kwa muda mrefu hawajatuona pamoja. Kwa hiyo hata mtu anaweza akaongea vile ambavyo anaweza kuongea kwamba wameachana, wamefanyaje, lakini mwisho wa siku mimi na mke wangu hatujawahi kugombana, hatujawahi kuachana, na sijui mbeleni, lakini haitegemei.
Na wala hamtegemei. Banda, huwa usumbuliwi na madada wa mjini huko DM? Kwa siku DM za wanawake wakikuhitaji zinakuwa kiasi gani?
No, siwezi kusema kwamba wananisumbua. Unajua mtu anapokufuata DM haimaanishi kwamba anakusumbua. Cha kwanza, japokuwa DM ni nyingi, lakini haionyeshi kwamba mtu anayekutumia message DM anakusumbua. Ila mimi mara nyingi ni mtu wa kujibu DM kwa sababu mimi nimeishi maisha yote ambayo Watanzania wanajua, yani maisha ya uswahilini, maisha yoyote, nimesoma shule. Kwa hiyo huenda labda mtu kakucheck DM, labda ni mtu ambaye unajuana naye muda. Kwa kusema kwamba wanawake wananisumbua,
Na mimi nazungumzia ile sasa, najua Banda bado damu inachemka.
hawanisumbui, hawanisumbui. Unajua siwezi kusema kwamba wananisumbua, hawanisumbui. Kila mtu mwenyewe, kila mtu ana matamanio yake na kila mtu kipo. Mimi nawajibu.
Tuassume mimi ndo nimekutumia hivi, Banda, ni kweli umeachana na Zabibu afu sikujui unijui, unajibu vipi?
No, nakujibu, nakwambia no, hatujaachana.
Unajibu unaambia tu hapana.
No, hapana, hatujaachana. Yaani mimi watu wengi nawajibu, yaani nawajibu tu, no, hatujaachana.
Kitu gani ambacho huwa kinakukasirisha sana kwa mwanamke?
Yaani unaniuliza swali ambalo sina experience nalo, kusema kwamba changu kinakasirisha kwa mwanamke, sina experience nacho kwa sababu mimi mke wangu hajawahi kunikasirisha.
Mahusiano yako na wachezaji mpira wa hapa Tanzania
Yakoje?
yakoje? Maana hatukuoni, yani hatukuoni, yani kama yani umepitiliza.
Yaani hata kama ndio private umezidi.
No, labda amuoni picha. Kwa sababu mimi nakutana na wachezaji ambao labda wa Tanzania au nje ya Tanzania, labda tuseme wakina Imidi, wakina Simon, tuna mawasiliano mazuri, wakina Sam, wakina Toma, tuna mawasiliano mazuri. Labda na Chilunda kaenda Morocco, kapata timu Morocco.
Kwa hiyo na mahusiano nao mazuri hata Watanzania hapa hapa. Lakini sasa kwamba unajua mimi sio mtu wa picha. Kusema kwamba labda naweza tukaenda mazoezini Koko. Yaani mimi Koko nafanya mazoezi kila siku asubuhi. Nafanya mazoezi na kina Rashidi Mandawa, juzi nikutana na kina Kennedy wa Simba, kina Dilunga nakutana nao. Ila sasa mimi mara nyingi sio mtu wa picha. Kwa sasa unaweza kusema labda sina uhusiano nao mzuri kwa sababu huoni zile picha, kwa sababu utandawazi wa sasa hivi ni social media. Bila kuona picha huwezi kunijua mimi niko wapi.
Ishai kutokea wakati ukiwa South Africa ikapita siku nzima ubize ukawa umekujaa hujawasiliana na mke wako?
Haijawahi kutokea.
Asilimia kubwa wanawake wanapokuwa wajawazito kunakuwa kuna kausumbufu fulani. Ilikuwaje kwa Zabibu? Alikuwa ni mtu aina gani kipindi mjamzito?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kipindi mimi mke wangu ni mjamzito, niseme labda nilikuja kumuona mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza, kipindi sikosei ilikuwa takriban miezi, ana ujauzito labda miezi 6 miezi 7. Lakini kuanzia miezi 7 mpaka anajifungua mimi nilikuwa niko South Africa kipindi cha corona. Kwa hiyo zile furugu mimi sikutana nazo. Ila nazisikia tu kwa watu kwamba kuna ana vurugu hizi hizi, sikutana nazo.
Alikuwa kusumbui kwenye simu, video call zile nini?
No, alikuwa anisumbui. Ila ndio inatokea ananinunia bila sababu, lakini kawaida.
Ndio maisha.
Yeah.
Niambie. Kwanza Banda, ni kitu gani ambacho hautakuja kukisahau kwenye soka? Yaani kitu gani kibaya ambacho kimewahi kutokea na hautakuja kukisahau kwenye soka?
Nikisema labda kitu ambacho sitasahau katika soka, unajua katika wachezaji sisi mpira ambao tunacheza, amba kitu ambacho hatukipendi kama kuwa na majeruhi. Kwa hiyo mimi kuna kipindi nacheza Simba nilipataga majeruhi takriban miezi 5. Kwa kile kitu sitakuja kukisahau. Alafu ni kipindi unajua kama Simba na Yanga ukiwa umepata majeruhi, usajili kila dirisha wanafanya usajili. Kwa hiyo ilifika tu nikasema kwamba no, labda mimi dirisha hili hapa naweza nikaacha kutokana na majeruhi. Lakini walinivumilia, nikapona, nikarudi uwanjani. Kwa hiyo kitu ambacho sasa kisako pondo hicho. Na chengine ambacho mpaka sitakuja kukisahau kimetokea kipindi cha karibuni ni kufiwa na mlezi wangu ambaye mimi amenichukua kutoka chini mpaka kunifanya mimi Abdi Banda, watu wananijua, anaitwa Abdul Bosnia ambaye amefariki takriban mwezi mmoja uliopita au miezi miwili.
Pole sana.
Oh, sasa ni mtu ambaye sitakuja kusahau kwa sababu yeye ndo alinikuta Tanga shule, ndo akanisaidia kwa mpaka mimi nimefikia hapa. Na kitu ambacho washabiki au watazamaji wa Global TV hawakijui ni mimi toka nakuwa mpaka nimefika darasa la 3 sikulelewa na baba. Kwa hiyo yeye ndo mtu ambaye alinichukua toka mdogo kunisaidia mpaka nimefika hapa, na kiuhalisia kabisa akufaidi kile ambacho alikianza toka chini. Kwa hiyo na imani kwamba ipo siku nitakuja nitalipa fadhila.
Pole sana.
Asante.
Pole, pole sana. Kitu ushawahi kufanya kitu kwa hasira? Yaani ushawahi kutokea ukafanya kitu kwa hasira afu baadaye ukajutia kwa kile ulichokifanya?
Yeah.
Kitu gani? Na ilikuwaje?
No, inatokea unajua unapokuwa kijana au unapokuwa labda unajua mara nyingi bila unapokuwa na tatizo au labda unapokuwa na hasira, bila kutuliza hasira zako au bila kutuliza akili, lazima ufanye kitu bila kufikiria. Kwa hiyo mi kitu ambacho sitakuja kukisahau ni siku ambapo niligombana na Ibrahim Ajibu. Unajua Ajibu ni mshikaji wangu. Kwa hiyo nikaja nikagombana kipindi nacheza Simba, alikuwa kocha ni Gorani. Kwa hiyo ilitokea tu kwenye mazoezi tukagombana. Ilifatoka tukataka tupigane mpaka tukaamuliwa. Ilikuwa ni hasira, afu siku ya pili tukagoma, hatukusafiri na timu. Timu kwa inaenda kucheza Shinyanga na Stand. Hatukusafiri na timu wote. Afu baadaye tushakaa nyumbani unajifikiria kwamba kwani mimi nimegoma afu ndio kazi yangu. La.
Ukajutia.
No, najutia, lakini mwisho wa siku unajua viongozi wa Simba ni wa karibu sana, ni wapole, kwa hiyo walitufikiria wakaelewa.
Manara bwana, nataka nisahau. Manara kaoa hivi karibuni. Vipi unamuongeleaje Manara?
Nikisema namuongelea Manara.
Unamshauri nini? Kwa sababu umemzidi kidogo kwenye ndoa. Wewe sasa hivi una kama miaka kadhaa, yeye kaoa tu juzi juzi hapo.
No. Unajua unaposema mimi nimshauri Manara au namzungumziaje nakosea, kwa sababu mimi Manara kanitangulia, kwa sababu na Manara kaoa ndio juzi, lakini alishaoa kabla.
Sawa, lakini kaingia kwenye ndoa mpya na mtu mwingine.
No. Ndio vile vile, yani mimi leo hii labda ndo nasubiri Manara nishauri, kwa sababu yeye nimemkanikuta Labda kwa siwezi kusema kama kanikuta kwa sababu Manara alitatangulia mara ya kwanza. Kwa hiyo hii mara ya pili siwezi kumshauri chochote kwa sababu
Unamwambia nini basi Manara? Mwambie chochote. Mwambie chochote Manara.
Mimi naweza kusema kidogo tu kwamba unajua nafikiria jinsi ya kumwambia kwa sababu mimi yani kwa umri wangu siwezi kumwambia kitu yani kwa sababu no, nampongeza kwa sababu anafanya kitu kikubwa sana.
Chochote. Hata kumpongeza.
Unajua kwa mtu kama Manara ambaye anajulikana ni role model wa watu pia. Kuna watu leo sasa hivi walikuwa na ule usemaji wa timu sio mzuri au una faida, lakini Manara ka improve watu wrong kwamba bana usemaji wa timu una faida na unaweza ukawa kioo cha watu wote. Mimi nampongeza kwa hilo alifanya, jambo zuri, jambo la heri. Kikubwa tu adumu na mke wake, wasikilizane, isije tu mambo tu kidogo amegombana, aachane, no, ataacha wangapi? No, avumiliane naye tu. Ndio kitu ambacho kwa sababu sikupaswa kumshauri kitu kwa sababu ni mkubwa wangu, siwezi kumshauri. Natakiwa ndo anishauri, lakini nimeongea tu hivyo kwamba avumiliane naye, matatizo yapo kwenye ndoa. Basi Mungu atabariki ndoa yake.
Amen. Jambo la mwisho.
Umeshawahi kumchiti mke wako?
No, sijawahi kumchiti mke wangu. Ila japokuwa yeye mwenyewe hajiamini kama mimi sijawahi kumchiti au simchiti, kwa sababu unajua mtu anapokupenda anakuwa na wasiwasi. Sasa ule wasiwasi labda ndio sema labda ndio inakuwa ndio mapenzi au ndio nini, lakini sijawahi kumchiti na yeye mwenyewe anakuwa na wasiwasi sana, ila mimi sijawahi kufikiria hicho kitu.
Kwa nini anakuwa na wasiwasi? Kwa sababu hakuamini.
No, kwa sababu ananipenda, sio kwa sababu ananiamini, kwa sababu ananipenda.
Ameshawahi kushika simu yako?
Hajawahi, na mimi sijawahi kushika simu yake, na sio kwamba labda baada ya kufunga ndoa, hapana. Toka tunaanza mahusiano mimi sijawahi kugusa simu yake na mimi hajawahi kugusa simu yangu, na namuamini kwa 100%. Kwa hiyo
Simu yako ina password?
yeah, no password, lakini sio kwa sababu ya mke wangu. Simu yangu mimi na password kwa sababu ya labda nikija ikitokea nimepoteza simu au labda kuna mtu anataka kufanya kitu kwenye simu yangu, ndo nimeweka password hiyo hapo, lakini sio kwa sababu labda mke wangu anagusa simu yangu, no. Anaruhusa kugusa simu yangu, lakini ana mazoea ya kugusa simu yangu. Hata simu yangu mimi ikita hapo mke wangu hajawahi kuipokea.
Sawa. Tunashukuru sana kwa kuja. Asante sana kwa muda wako. Okay, tulikuwa na Abdi Banda, umeweza kufahamu vitu vingi, vitu mbalimbali kutoka kwake. Asante sana, endelea kutazama Global TV Online, lakini pia usisahau kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook tunatumia Global TV na Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Ulikuwa nami Memorize Richard, lakini siko peke yangu, nilikuwa na
Zari Bebe. Wakati huo huo ukitaka kustarehe, ukitaka kutoka out vacation, unataka kukaa sehemu nzuri, unaweza ukaja hapa The Atriums Hotel Sinza Afrika sana. Utapata swimming pool, utapata sehemu nzuri ya kukaa, views nzuri, sehemu ya kupumzika, chakula, drinks, everything. Karibu sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.